Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mahali popote pale unapoendelea kufuatilia, si mwingine ni ndugu yako ambaye tumekuwa pamoja tukileta habari njema za wokovu. Na mimi nimekuwa katika matembezi nikitazama tazama namna Mungu alivyoumba dunia na jinsi Mungu alivyoiumba bahari hii kubwa ambayo iko mbele yangu. Basi nikaona ni wakati mzuri pia tuweze kujifunza neno la Mungu kwa muda huu ambao tumeupata. Basi bila kukuchelewesha, mbele ya mambo yote ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na amani ya Mungu ipitayo fahamu za wanadamu iwe nawe daima. Basi ndugu mpendwa unayenisikiliza, kwa muda huu naomba niweze kuendeleza lile somo ambalo tulikuwa tunajifunza siku za hapo nyuma, na tutaongelea vipengele vichache tu kwa sababu ya muda wetu, alafu wakati mwingine ujao tutakuja kuendeleza masomo yetu kama kawaida, Mungu akitupa nafasi nyingine nzuri kama na hii. Somo letu ambalo tulijifunza hapo mbele kabisa ilikuwa ni unabii wa Yesu Kristo katika Agano la Kale. Yesu Kristo alipozaliwa, Bwana na Mwokozi wetu, ilitabiriwa na manabii tofauti tofauti hapo Agano la Kale. Lakini sasa somo hilo limeshapita, tumeshajifunza mambo mengi, ila sasa tujifunze unabii kuhusu huduma, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo Masihi. Itatuchukua angalau muda kidogo, lakini tutajitahidi kadiri tuwezavyo. Basi tunaposema unabii kuhusu huduma ya Yesu Kristo, huduma yote aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo ilitabiriwa katika Agano la Kale. Zile huduma ambazo huwa tunazisoma kwenye Agano Jipya, Yesu akafanya hivi, Yesu, ile huduma yote ambayo Yesu alifanya, hakuna kitu ambacho Yesu alifanya akikutabiriwa kwenye Agano la Kale. Huduma yote aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo imetabiriwa kwenye Agano la Kale. Lakini pia kifo cha Kristo Masia, mwana wa Mungu aliye hai, kimetabiriwa katika Agano la Kale. Lakini pia vile vile hata na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Agano la Kale imetabiri mambo hayo. Sasa tutaenda polepole katika kujifunza. Katika kujifunza tutajifunza unabii kuhusu huduma ya Yesu Kristo. Iko hivi. Jambo la kwanza kabisa kwenye kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa kwanza b hadi ule mstari wa 5. Nabii anatabiri juu ya Bwana Mungu au Yahawe alijiliaye hekalu lake ghafla. Amen. Alijiliaye hekalu lake ghafla. Lakini hiyo pia utaipata kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Lakini inaenda kuthibitishwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 21 hadi 49. Ikiwa tunaweza kupata nafasi ya kusoma maandiko, Pia inaweza kuwa ni baraka kwetu kuliko kusema tu andiko na tushindwe kusoma hilo andiko. Tunaweza kulisoma hilo andiko na itatupa picha nzuri ya sisi kuweza kuendelea. Kitabu cha Malaki, Malaki sura ile ya 3, Malaki sura ya 3 mstari ule wa kwanza anasema hivi: Mwenyezi Mungu wa majeshi asema, tazama, namtuma mjumbe wangu anitangulie kunitayarishia njia. Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Nasikia kwamba Bwana mnayemtafuta, Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Mjumbe mnayemtazamia kwa hamu kubwa atakuja na kutangaza agano langu. Atakuja na kutangaza agano langu. Hapa unaona Nabii Malaki anavyotabiri atakavyokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Na utakumbuka kwamba katika Agano la Kale, wakati ule Yesu Kristo anakuja, Wayahudi walimkataa, Waisraeli hawakumjua, hawakumtambua. Kwa sababu gani? Aliwafikia ghafla. Na ndivyo neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema wazi kwamba atalijilia ghafla. Kwa hiyo hawakujua, walikuwa wakimtazamia Masihi, wakimtazamia Masihi, wakimsubiria kwa hamu kubwa, Masihi atakuja, Masihi atakuja. Lakini huyo huyo Masihi ambaye wanayemsubiria, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Malaki, nasema kwamba Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla, ghafla tu atakuja ghafla. Aseme mjumbe mnayemtazamia kwa hamu kubwa atakuja na kutangaza agano langu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Yesu anatabiriwa kwamba atakuja ghafla ghafla. Kitabu cha Hagai, hebu soma na mimi kwenye kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai. Tuende hapa kwenye kitabu cha Hagai. Hagai sura ya 2 mstari ule wa 9. Tusikie namna gani kitabu cha Hagai kinavyosema. Sura ya 2 mstari ule wa 9, kitabu cha Hagai. Sikia gisi Hagai anasema hapa. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi. Tusome kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Anasema hivi, neno la Bwana linasema, sikiliza kwa makini hapa. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Unaona? Kwa hivyo hapo unaanza kugundua kwamba kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulitabiriwa. Hebu tuone kitabu cha Luka. Tuone kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kinavyosema. Kitabu cha Luka kinasema hivi.
Kitabu cha Luka ni ndefu, lakini utaona namna gani Yesu alivyokuja na kuzaliwa. Luka sura ya 2 ni kutimiza ule unabii uliotabiriwa na Agano la Kale juu ya atakavyokuja Bwana wetu Yesu Kristo, juu atakavyokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Umegundua nini hapa? Tumegundua kwamba kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo haikuwa paraksida, haikuwa kwa kubahatisha. Ilikuwa ni mpango wa Mungu wa milele. Ilikuwa ni mpango wa Mungu wa milele kwamba atalifikia hekalu ghafla, na alipofika kweli watu hawakuweza kujua, wengine wakamkataa kabisa, wakamkataa, walimkataa. Mpaka hivi tunavyoongea leo kuna Wayahudi ambao bado mpaka sasa hawajakubali kwamba Masia alishakuja. Alikuja akazaliwa na Bikira Mariamu, akafanya huduma yake, na baadaye akatimiza misheni yake ya kumkomboa mwanadamu. Sasa tusikie namna gani anavyosema neno la Mungu. Yeye kwamba ni mjumbe wa Agano Jipya, asafishaye fedha kwa moto, mavazi kwa sabuni. Unaona, ni mjumbe wa Agano Jipya, ni mjumbe wa Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Yeremia, 31, kitabu cha Yeremia 31 na mstari wa 31 hadi 34, anaeleza vizuri sana habari za mjumbe wa Agano Jipya. Anasema hivi, 31 anasema hivi: Mwenyezi Mungu asema, siku zaja ambapo nitafanya agano jipya na watu wa Israeli na watu wa Yuda. Agano hili halitakuwa kama lile nililofanya na wazee wao nilipowatoa kwa mkono wangu kutoka Misri. Agano hilo walilolivunja, ingawa mimi nilikuwa Bwana wao, mimi mwenye enzi Mungu nimesema. Baada ya siku hizo nitafanya agano lifuatalo na Waisraeli, nitaiweka sheria yangu ndani yao na kuiandika katika mioyo yao. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Unaona, Mungu mwenyewe amesema hivyo. Anasema waziwazi kwamba siku zinakuja ambapo atafanya agano jipya na watu wake Israeli. Na watu wake, watu wa Yuda, atafanya agano jipya. Lakini sasa agano hilo halitakuwa kama lile agano lililo la zamani alilolifanya na wazee, kwamba alipowatoa wapi? Alipowatoa katika mikono ya Wamisri kule utumwani. Anasema kwamba hilo agano wale wazee walilivunja. Agano hilo walilivunja. Na wakati walilivunja, sasa Mungu amekusudia kufanya agano lingine ambalo sasa hilo agano anasema kwamba ataandika sheria yake katika ubao wa mioyo ya watu wake. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo naweza kuona kwamba hilo agano jipya, hilo agano jipya ni agano ambalo Bwana Mungu mwenyewe anasema kwa kinywa cha nabii Yeremia. Lakini ukitaka ufahamu vizuri, kitabu cha Waebrania sura ya 12, Waebrania sura ya 12 inasema hivi, mstari ule wa 24 anasema, mmefika kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika agano jipya na ambaye damu yake iliyomwagika inasema mambo mema kuliko ile ya Abeli. Sasa Basi jihadharini msije mkakataa kumsikiliza huyo anayesema nanyi, kama wale waliokataa kumsikiliza yule aliyewaonya hapa duniani. Hawa hawakuokoka. Sisi tutawezaje kuokoka kama tukikataa kumsikiliza yule anayetuonya kutoka mbinguni? Unaona, Yesu ametoka mbinguni na ndiye analionya kanisa mpaka leo. Kwa hivyo wale wa zamani walikataa kumsikiliza, na sisi pia tumsikilize, tumsikilize ili tuweze kuokoka, ili tuweze kuokoka. Yeye ndiye mjumbe wa Agano Jipya. Yeye ndiye mjumbe wa Agano Jipya. Tunawezaje kuokoka ikiwa hatutamsikia yeye, ikiwa hatutamsikiliza yeye ambaye ametoka mbinguni? Anatupa maonyo yeye ambaye ametoka mbinguni. Ni vema kumsikiliza yeye. Bwana asifiwe. Ni yeye ndiye anayesafisha fedha kwa moto. Ni yeye ndiye anayesafisha mavazi kwa sabuni. Mambo haya ni magumu kuelewa, lakini yakubali hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 2:19 hadi 29. Sasa ninaposema kwamba anasafisha mavazi kwa sabuni, hapa mavazi machafu ni picha ya dhambi. Ni picha ya dhambi. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 64 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Kwa hivyo mavazi machafu ni picha ya dhambi, ni alama ya uchafu ambao unaashiria dhambi. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 3 mstari wa 1 hadi ule wa 4. Na tunaposema sabuni inaashiria au inamaanisha damu ya Yesu Kristo Masihi aliyetufia msalabani, sisi ambao tumekubali kumfuata. Ametusafisha dhambi za waumini wote ambao wanamfuata Yesu. Kila ambaye anamwamini Yesu, kila ambaye anamkubali Yesu Kristo amesafishwa dhambi zake kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba anasafisha mavazi kwa sabuni. Sabuni inayotuosha ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndio hivyo. Hebu ukisoma kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 10, utapata mambo mazuri hapo namna gani Biblia inakueleza. Kwa hivyo moto, tunaposema kwamba nasafisha fedha kwa moto, hapa moto ni picha ya utakaso wa waumini kwa njia ya majaribu mbalimbali. Usifikiri kwamba umeokoka kwamba majaribu yamekwisha. Hapana. Tutakutana na changamoto za maisha. Shetani atakuja kutujaribu, anakuja kukujaribu kwa njia ya uchumi, anakuja kukujaribu kwa njia ya magonjwa, anakuja kukujaribu kwa njia ya ndoa yako kutikisika. Ni njia tu, lakini hiyo pia ni kama fedha inayosafishwa kwa njia ya moto. Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye ni Mkristo, unasafishwa kama fedha, ni kama dhahabu inayopitishwa ndani ya moto. Kwa hivyo usiogope majaribu, jua kwamba ni Yesu Kristo anakunoa, anakunoa. Na Yesu anatuahidi kwamba hataleta jaribu lililo kubwa kushinda imani yetu. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe sana. Nafurahia sana ninapoisoma Biblia, inaponitia moyo kwamba Yesu hataruhusu jaribu linaloshinda imani. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba unaanza kupata picha kwamba sisi wa Kristo Yesu anatujali sana. Hebu tusome kitabu cha Methali, Methali 28, Methali 28, kitabu cha Methali 28, 28, 28 mstari ule wa 13 anasema hivi: Afichaye makosa yake hatafanikiwa. Afichaye makosa yake hatafanikiwa, lakini anayeungama na kuacha atapata rehema. Unaona? Kwa hivyo wewe kama Mkristo usifiche makosa yako. Ziungame na Bwana atakurehemu na Yesu atakusafisha kwa damu yake. Amen.
The sky's turning orange.
Bwana asifiwe.
Burning low.
Jina la Bwana lipewe sifa. Huo mziki mnasikia ni wapitaji, tuko angalau sehemu ya kupunga upepo na watu wanapita pita pale, lakini tuendelee kusikiliza ujumbe huu wa matumaini, ujumbe wa wokovu. Kwa hivyo tumekwenda kuona kwamba moto unaotusafisha hapa ni picha ya utakaso ambao waumini wanapitia kwa njia ya majaribu mbalimbali wanayokutana nayo. Unapostahimili majaribu, basi jua kwamba ni unasafishwa, ni kama fedha inayosafishwa. Kwa ukitoka kwenye majaribu unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa, na hakuna cha kukutikisa kwa sababu tayari wewe ulishapita kwenye kiwango hicho tayari. Haleluya. Kwa hivyo kwa wale ambao si waumini, kwa wale ambao si waamini, wanahitaji kutubu dhambi zao. Moto huu ni ubatizo wa hukumu ya milele katika jehanamu kwa wale ambao hawajamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Huo moto tunaozungumzia, huo moto wao watakutana nao siku ya hukumu, na hapo watakuta hakuna msamaha tena. Lakini kwa sisi ambao tumeamini, tunaposema moto, unielewe vizuri hapa. Tunaposema moto ni hali tunayopitia ya kimaisha wakati wote tunapokuwa katika majaribu. Wakati wowote tunapokuwa katika majaribu, ni hapo tunasafishwa kama fedha. Lakini tunaposema moto wa jehanamu, ni ule moto ambao yeyote ambaye hajamwamini Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake atakutana na huo moto siku ile ya hukumu. Moto wa jehanamu. Moto wa jehanamu, moto mkali sana. Isingekuwa heri uruhusu hiyo siku ikukute, angalau utubu na kuacha dhambi zako bado mapema sana, bado mapema sana. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, Bwana akuimarishe, Bwana akuimarishe. Jambo lingine ni kwamba Yesu Kristo ni mwamuzi wa haki. Yesu Masihi ni mwamuzi wa walio hai na wa waliokufa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 22 hadi 26, na kile kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Lakini pia utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume kwa wale wasomaji wa Biblia wazuri sura ya 17 mstari wa 30 hadi 31. Kwa hivyo Yesu Masihi, ukisoma vitabu hivyo vizuri, jambo la ambalo nataka nikueleze hapo kwamba Yesu Masihi alijazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha juu sana kama alivyotabiri Nabii Isaya. Nabii Isaya alitabiri ni kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2 hadi ule wa 4. Lakini Yesu akadhihirisha, akakamilisha kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14 hadi 21. Unaona hapo tunajifunza nini? Hapo tunajifunza zile habari tunaweza kusema kwamba unabii kuhusu huduma na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Hapa tuko kwenye unabii kuhusu huduma. Kuhusu huduma hapa unaona kwamba tunaanza kupata jambo la kwanza tuliona nini? Jambo la kwanza tuliona twende kwenye jambo la pili moja kwa moja. Jambo la pili hapa tunaona Yesu Masihi anajazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini jambo la tatu tunaona Yesu Masihi Alifundisha zaidi kwa mifano ili litimie neno ambalo Mungu Yahawe alilinena kwa kinywa cha mtumishi wake Daudi miaka 900 iliyopita kabla Yesu hajazaliwa. Unaona mambo haya yalivyo mazito. Kabla Yesu hajazaliwa miaka 900, Daudi alikuwa ameshasema kwamba Yesu atakuja na kufundisha kwa mifano. Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 unapata hayo mambo. Inasema hivi, acha tusome mstari wa kwanza na ule wa pili. 78 anasema, sikieni mafundisho yangu enyi watu wangu, yategeeni sikio maneno ya kinywa changu. Nitasema nanyi kwa mafumbo, nitasema mambo yaliyofichika tangu kale. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba Daudi alikuwa anatabiri namna gani mafundisho ya Yesu yatakavyokuwa, licha kwamba maneno haya ni maneno ya zamani ya kale, lakini Yesu alikuja kuingia kwenye maneno hayo. Mafundisho mengi ya Yesu alifundisha kwa mafumbo, kwa mafumbo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi kushuka, utaanza kuona Yesu anafundisha kwa mafumbo, kwa mafumbo, kwa mafumbo. Jambo la nne hapa tunaona Yesu Masihi aliingia mjini Yerusalemu akiwa juu ya punda ili litimie neno ambalo Mungu mwenyewe alilinena, alilisema Mungu Yahawe alilisema kwa kinywa cha mtumishi wake Nabii Zekaria miaka 500 kabla Yesu hajazaliwa. Zekaria 9:9. Unaweza kuona hapa tukisoma kitabu cha Zekaria, sura ya 9 mstari ule wa 9. Zekaria sura ya 9 mstari wa 9 anasema hivi, neno la Bwana linasema, shangilieni sana enyi watu wa Sioni, pazeni sauti enyi watu wa Yerusalemu. Tazama mfalme wenu anawajieni, anakuja kwa shangwe na ushindi, ni mpole, amepanda punda, mwanapunda, mtoto wa punda. Unaona hapa Nabii Zekaria anatabiri ujio wa Yesu juu ya punda, anawahimiza washangilie, washangilie. Na ukiona kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi 11, ndio pale unakuta Yesu kweli anatimiza unabii huo. Lakini pia kwenye kitabu cha Isaya pia anatabiri mambo haya. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa 11, mstari wa 11 hadi ule wa 12, 62:11, Isaya naye anasema mambo hayo. Anasema nini? Tusome hapa. Mwenyezi Mungu ametangaza duniani kote, waambie watu wa Sioni, mkombozi wenu anakuja, zawadi yake iko pamoja naye na tunzo lake liko mbele yake. Ninyi mtaitwa watu watakatifu, watu waliokombolewa na Mwenyezi Mungu. Na Yerusalemu utaitwa mji aupendao Mungu, mji ambao Mungu hakuuacha. Amen. Unaona Isaya naye anatabiri mambo ya Yesu Kristo na kuwahimiza watu wa Sayuni kwamba mfalme yuaja. Bwana apewe sifa sana. Neno la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tano ni kwamba Yesu Masihi alisalitiwa na mmoja wa washirika wake wa karibu ili litimie neno ambalo Mungu Yahawe alilinena kwa kinywa cha nabii, kwa kinywa cha nabii nani? Cha nabii, kwa kinywa cha kwa nani huyu? Miaka 800 iliyopita alikuwa nabii nani huyu? Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 41 mstari wa 9, nadhani ni Daudi kama sikudanganyika. Kama sikudanganyika, Zaburi ya 41 mstari wa 9.
Anasema nini? Anasema neno la Bwana linasema hivi: hata rafiki yangu wa moyo niliyemwamini, rafiki ambaye alishiriki chakula changu, amegeuka kunishambulia. Amegeuka kunishambulia. Hapa Mfalme Daudi anaongea habari za kusalitiwa kwa atakavyosalitiwa Yesu, watakavyomsaliti Yesu. Rafiki aliyekula naye sahani moja amemsaliti, amegeuka kumshambulia. Hii imetabiriwa baada ya miaka 800 kabla, miaka 800 kabla Yesu hajazaliwa. Unaona? Lakini imekuja kutimia Yesu kufika duniani kwenye kitabu cha Mathayo 26:19 25 na kitabu cha Yohana 13 mstari wa 18. Unaona? Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutakuja kuendelea na somo hili, tumeishia kwenye kipengele cha 4. Kwa hiyo tukirudi tutakuja kuendeleza kwenye kipengele cha 6, kwa sababu mambo ni mengi ambayo kitabu cha Agano la Kale kinazungumza juu ya huduma ya Yesu Kristo. Agano la Kale tu. Kumbe mambo yote ambayo Yesu Kristo alikuwa anapitia, Agano la Kale lilikuwa lishasema mambo yote. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu. Tukutane tena muda mwingine. Amani ya Kristo iwe nawe. Shalom, shalom.
Tamsifu Bwana aliye mwema, ukuu wake sina wa kumlinganisha. Sina. Namsifu Bwana aliye mwema, ukuu wake sina wa kumlinganisha. Sina. Nilitembea kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, msaada utoke wapi? Nilitembea kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, msaada utoke wapi? Msaada wa karibu ni Yesu pekee. Msaada wa karibu ni Yesu pekee, asiyechelewa anatimiza kwa wakati wake, asiyechelewa anatimiza kwa wakati wake. Msaada wa karibu ni Yesu pekee. Msaada wa karibu ni Yesu pekee, asiyechelewa anatimiza kwa wakati wake, asiyechelewa anatimiza kwa wakati wake.
Tamalaki Bwana.
Umejivika heshima na adhama. Umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia.
You are the Alpha and Omega, the beginning and the end.
Hallelujah.
There is no one like you, God. There is no one like you. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end.
You are the Alpha, the beginning and the end.
There is no one like you, God. There is no one like you.
Nimeshuhudia makuu yako Bwana, macho yangu yameona ukiwainua wengi. Wewe ni Mungu. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote, pia dunia imejaa mali yako. Na mimi nimeumbwa kwa mfano wako. Wewe ni Mungu milele yote. Amen.
Matendo yako yanatisha, kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri, Yesu ni Bwana. Matendo yako yanatisha, kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri, Yesu ni Bwana.
Papa, oh, wewe ni Bwana.
Tawala, tamalaki Bwana.
Umejivika nuru kama vazi,
Tawala, tamalaki Bwana.
umezitandika mbingu kama pazia,
Tawala, tamalaki Bwana.
na kuziweka nguzo za orofa zake majini.
Tawala, tamalaki Bwana.
Oh, wewe ni Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.